Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa muongozo ambao ni kamili. Usikum bitaqwallah hadha bainaka wa baina rabbik, wasam'i wa ta'a hadha bainaka wa baina amirika. Na kuhusia kumcha Allah, yani mahusiano yako wewe na Allah yawe mazuri. Wasam'i wa ta'a, mahusiano yako wewe na kiongozi wako yawe mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha utiifu kwa viongozi. Utiifu maana yake ni kuwatii katika yale ambayo ni mema, kuwasikiliza, kufata maelekezo yao, kufata yale ambayo ni maagano yetu sisi na wao. Kiongozi kama amefanyiwa bai'a, ukimpa bai'a maana yake umeahidi kwamba utafata maelekezo, hautomkhalifu. Unaweza ukasema anaweza akabadilika, anaweza akawa mbaya. Akiwa mbaya kuna maelekezo pia ufanyeje? Si kumlaani, si kumnanga na kumdhalilisha kwenye mimbari na kwenye majukwaa. La, kiongozi anapewa nasaha na namna ya kumpa nasaha pia Mtume katuelekeza. Hasikilizi nasaha bwana huyu, wewe umetekeleza wajibu wako, umemaliza. Jukumu lako ni kumwombea Allah amtengeneze awe kiongozi mwema, kwa sababu ukimlaani na dua yako ikakubalika, unaongozwa na kiongozi mwenye laana, unataraji kheri? Ndio Mtume akasema viongozi wenu bora ni wale ambao mnawapenda na wao wanakupendeni, mnawaombea dua na wao wanakuombeeni dua. Lakini viongozi wenu na watawala wenu wabaya ni wale ambao nyinyi mnawachukia na wao wanakuchukieni, mnawalaani na wao ni laana tupu zinatembea. Itapita wapi rehma ya Allah kwenye mazingira kama haya?